Kwa jina naitwa Florencia Crispin Mjenda, natokea kata ya Mbangala. Tulikuja kimichezo. Tulivyofika hapa, tulivyocheza huo mchezo wanawake, ila mimi sikufanikiwa kucheza huo mchezo. Walicheza wenzangu. Tukafika tukakaa kwenye, tulipumzika pale kwenye jukwaa. Mkuu wa wilaya akatukuta, akatuita, wenzangu akanizunguka. Mimi nikaenda kumsikiliza. Kama nikampa heshima yake kusema ni mtu mkubwa. Afika nilivyofika pale akanishika mkono na kuanza kunipiga. Mimi nikasema naomba unisamee, maana sikujua mimi kwamba huku ni mgeni. Akusema chochote. Alinipiga, nikaomba msamaha, ndo akaja alivyomaliza kunipiga akaja akaanza kutuelekeza kwa wote. Mimi muda huo nimeshapigwa. Alisema ili jukwaa tukutengeneza kwa ajili ya kukalia watu. Tulivyomaliza hapo ndo akachukua majukumu ya kusema huu uwanja na ufungia.
Mimi nilimkuta mtoto amevimba kwenye mashavu, nikamuuliza kulikuwa nini? Akasema nimepigwa. Umepigwa na nani? Na mkuu wa wilaya. Nikasema kwa sababu gani? Akasema tulikuwa tumekaa jukwaani. Kwa hiyo jukwaani tu, ina maana pale jukwaani walikuwa wameandika bango kusema watu wasikae. Akasema hapana, hapajaandikwa bango. Nikasema kama hakujaandikwa bango, mlikuwa watu wangapi? Akasema tulikuwa wote tuliotoka huku na wa Mkwajuni walikuwepo, wote tulikuwa tumekaa hapa. Nikamuuliza ina maana alikuchagua wewe tu ndo akakupiga? Akasema alipofika pale akaanza kutuita. Alivyotuita wengine wakawa wanaogopa ogopa kwenda. Mimi nikajua ananiita kwa mazuri, nimsikilize. Nilipofika pale akawa amenishika mikono akaanza kunipiga makofi. Lakini nilimwomba msamaha, nikamwambia samani, mimi ni mgeni. Sijui kusema hapa wakaagi, naomba unisamee. Lakini nilivyomuomba msamaha aliendelea kunizaba makofi. Unaona? Mimi nikamwambia kwa nini? Akasema mimi sielewi. Ikabidi mimi niende moja kwa moja kwa sababu huyu mtoto hana baba. Babake alishakufa na muda mrefu alikufa, alimwacha na nyonya. Nikabidi niondoke niende kwa wajomba zake. Nikaenda kwa wajomba zake ili niombe ushauri, jamani mtoto amekuja huyu anasema amepigwa Mkwajuni. Na ameumia, nifanyeje? Wajomba zake akasema inabidi huyu mtoto tumpeleke hospitalini kwa sababu hilo jicho linaendelea kama linabadilika, hatuwezi jua humo ndani kuna utofauti gani. Mimi sikupinga, nikasema twendeni. Tumetoka kule tumefikia, tumechukua Pepsi, tukawa tunaenda hospitalini. Tumeenda hospitalini, mtoto amepata dawa za kutuliza maumivu. Wamesema pale imeshindikana, inabidi tuende hospitali ya mbele, jicho ina maana limeshindikana.
Kwa majina naitwa Prim Kizale. Naitwa Prim Kizale. Naishi kijiji cha Mbangala. Mimi binafsi kwa kweli huyu ni mjomba wangu aliyefanyiwa kitendo hicho. Sijafurahia kwa hatua za kiongozi na hasa mkubwa kama mkuu wa wilaya kuchukua hatua za kupiga mtoto bila kuelekeza. Kwa sababu ni bora hata kama kungekuwa kumewekwa bango la kuonyesha kwamba hatakiwi mtu kukaa hapa au kusogea maeneo haya, ingekuwa ni bora zaidi. Na hata kama pia kuna bango, muulize mtu kwa utaratibu mzuri, kwa sababu inawezekana hajui kusoma. Akikueleza unaweza ukachukua utetezi wake kutokana na jinsi ambavyo hajui kusoma, ukajua kumbe huyu hajui kusoma, kwa hiyo nimueleweshe kwa hapa kwamba si vyema kukaa maeneo haya wala hauruhusiwi. Unaona? Kwa hiyo kwa hatua ya kiongozi, hata kama sio wa kuchaguliwa au ni wa kuteuliwa kama jinsi yeye alivyoteuliwa, sio vyema kuchukua hatua mkononi.
Mimi nilikuwa miongoni mwa wachezaji ambao uwanjani. So sikushuhudia sana, lakini niliona kwamba alikuwa amepigwa kofi la nguvu sana Banzi. Kwa hiyo niliona hivyo, lakini sikuwa busy sana na mambo ya nje, lakini nilikuwa uwanjani pia. Nilikuwa nacheza mpira. Kwamba pale kitu ambacho kilisababisha kikubwa sana, yule alikuwa kiongozi ambaye aliitwa pale. Kwa hiyo alikuwa pale kwenye, tuseme alikuwa pale kwenye jukwaa kuu. Ndo baadaye watu walivyozidi zidi, ndo yeye naye alikuwa anawapunguza watu pale wasiingie uwanjani. Mimi ni goalkeeper, sikuwa sana serious sana mambo ya nje, nilikuwa nafuatilia kwangu ya uwanjani. Baadaye nikaona kapigwa na nikashuhudia vile alivyopigwa.
Kimsingi kulikuwa na ligi iliyokuwa inaendelea ya Mwangurube Cup ambayo ilitamatika siku kama tatu zilizopita. Wakati mchezo huo ukiendelea, baadaye ulihitimishwa kwa matuta baina ya Saza FC na Mkwajuni kwa maana ya timu kutoka kijiji cha Majengo. Kwa hiyo baada ya mchezo huo yalitolewa maelekezo na Mheshimiwa DC kwamba uwanja ufungwe mpaka pale amri nyingine itakapotolewa.
Lakini sisi kama viongozi tunasubiri maelekezo ya kimaandishi kuhusu jambo hilo, lakini tumepokea maoni kutoka kwa wananchi mbalimbali wakiona jambo hilo sio jema sana, kwa sababu kwa mazingira ya uwanja na ndio senta yenyewe. Lakini pia tulipokea swala la mwananchi mmoja wa kijiji cha Mbangala ambaye alikuwa kwenye jukwaa. Kwa taarifa ambazo tulizipokea ni kwamba alipigwa vibao pamoja na mwananchi mwingine, mwanafunzi nafikiri ni wa form 2 anaitwa Clinton, naye alipata changamoto hiyo. Kwa hiyo tumezipokea hizo changamoto.
Kwa majina anaitwa Pius Francis Ro, ndiye katibu wa chama cha mpira wilaya Songwe Sodifa. Ilikuwa siku ya Alhamisi ambako kulikuwa kuna fainali katika uwanja huu wa Mkwajuni, uwanja wa shule ya msingi Mkwajuni. Tukiwa tunaendelea baada ya dakika 90 kuwa zimekamilika, tukiwa katika tukio la kupiga mapenalti, ndipo alipotokea mkuu wa wilaya na kuelekea moja kwa moja jukwaani na kufika kukuta watu wamekaa juu ya ukuta wa uzio. Kwa kitendo kile ambacho ameshakizuia kwa muda mrefu, kwa ilibidi awashushe watu wote waliokaa juu ya ukuta na kuanza kuwaelekeza. Lakini kuna binti moja anaitwa, naweza nikamtaja, anaitwa Flora Crispin. Flora Crispin sikuelewa ni kwa nini alipigwa, lakini baadaye nilikuja kupata tukio kwamba amepigwa. Lakini baada ya kukutana na mkuu wa wilaya aliweza kuzuia kwamba hakuna ligi yoyote ambayo itaendeshwa katika uwanja huu kwa sababu ya watu kuandika maandishi kwenye hilo jukwaa, watu kuchora chora, lakini watu kukaa juu ya ukuta. Kwa hiyo akazuia shughuli zote, lakini na wale wanaotumia uwanja huu kwa ajili ya mazoezi waliambiwa mwisho saa 12. Si mimi peke yangu, lakini ni wanamichezo wote, tukio lilo alikuwa furahisha. Na ndio maana baada ya mchezo ule kuisha na baada ya mkuu wa wilaya kuondoka, yalibaki makundi makundi ambao wanajadili.
Kwa sababu angalia tu umri wa huyu mtoto ulivyo, mtoto mdogo ambaye anatakiwa aelekezwe, lakini kama mkuu wa wilaya anaweza kachukua hatua kwanza kumpiga tu, kwa kweli hii inakatisha tamaa. Tunaomba viongozi wetu walioteuliwa na Mheshimiwa Rais waweze kufanya kazi kwa maadili walio hapa.